Story ya Diamond Platnumz na mrembo mpya ambayo imekuwa kubwa sana Jumanne usiku ya wiki hii kuamkia Jumatano, ikianzishwa na Mange Kimambi ambaye aliweka hiyo story kwenye application yake na baadaye imekuja kusambaa mtandaoni. Sasa hivi hizo video ambazo zinazungumzwa ziko sasa hivi everywhere. Ukienda TikTok, Instagram, watu wengi sana wameposti na tayari watu washaijua page yake ambayo anatumia huko Instagram. Anatumia Rita No Breath ama unaweza uka search Miss MS_Rita utampata hapo. Wabongo wengi sana wamekwenda kwenye peji yake wakimsifia sana, wakimuita shemeji, wengine wifi. Lakini pia tayari Diamond Platnumz amekanusha kwamba huyu bidada alikuwa na mahusiano naye, lakini ilikuwa ni muda mwaka 2023 na wameshaachana, na alishaongea haya mambo na Zuchu, walishamaliza. Lakini sasa hivi ukienda kwenye peji ya huyu bidada utakutana na comments nyingi sana za wabongo wengi wakimpa sifa na mambo mengine kama hayo. Ni raia wa South Africa, naona post zake nyingi sana, location nasoma South Africa. So nitakusomea uone namna ambavyo wabongo wamejaa huku. Huyu mmoja ameandika konda shukisha hapa. Mwingine ameandika vipipi utamu vipo, kumbukeni kuongeza utamu wasichana. Mwingine ameandika dada kaenda shule akamaliza chuo cha urembo. Mwingine ameandika yani kweli hata mimi ningekuwa Diamond na achaje kumchagua mrembo huyu nihangaike na Zuchu ya nini mie. Mwingine ameandika wanaume ni masufuria. Kwa uzuri umemzidi shoga. Wewe ni zaidi ya Bruce Lee. Mwingine kaandika bora Rita kuliko Zu Pemba. Mwingine kaandika uzuri umemzidi shoga yangu, yani hakufiki hata robo. Nyenye ngojeni kwanza, au mimi acha tu nisiongee kitu. Shemeji yetu mtoto ni mzuri bwana kaka. Unakwama wapi? Halalisha kabisa hii mali, mambo yasiwe mengi. Mwingine ameandika hata mimi ningekuwa Diamond Platnumz na mwachaje mtoto mzuri kama huyu nihangaike na Zuhura kweli? Hivi Zuhura huko atakuwa anavunja masufuria sasa hivi jamani, kumechangamka. Mwingine kaandika hivyo Zuhura alipata wapi ujasiri wa kuimba kwa uzuri hujanizidi shoga yangu. Mwingine kaandika tumekuja wifi. Wabongo tumevamia huku, ila we ni mzuri. Sasa ile Simba mimba imeenda wapi jamani? Nasikia kuna story pia kwamba anasema ni mjamzito. So I don't know. Roho ya Mwambino, Nasibu Abdul. Naenda tu kusoma haraka haraka hizo comments uone. Mwingine ameandika hata sielewi nimekuja kufanya nini, ila we dada ni pisi bwana, mrembo sana. Mwingine kaandika Rita Nasibu Abdul, nakubali sana. Niambie shemeji uko wapi nilete matikiti. Mwingine ameandika njoo msaidie kumfuta shoga yako machozi huko, manake nasikia huko Madale kimenuka. Mwingine kaandika wabongo konyo sana. Rita Nasibu Abdul wanaanza kumpa majina ya na Diamond pia. Du, tushafika Bongo, huyu ndio mke wa Diamond, ila zile video ni moto. Mwingine ameandika comment nyingi za leo, ila wabongo na umbea mnaupenda sana. Mwingine kaandika eti mnatengeneza wimbo au kweli dada? Usije ukatuulia familia yetu ya Zuu. Wabongo taratibu mnanikanyaga. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments hapa waki react hapa kutokana na hii issue kuwa kubwa sasa hivi mtandaoni, na wengi washaifahamu hii page, wamekwenda huko wakiweka comments za namna hiyo. Lakini pia ukitembelea kwenye posti za nyuma, kwa mfano kuna moja ya posti aliweka nyuma kidogo mwaka jana, mwaka 2024, akawa anasema kwamba ilikuwa ni kipindi cha mfungo nadhani, akaandika supporting my man na nini, unaelewa. Kwa hiyo ni bidada fulani hivi ambaye ukimwangalia kama unavyomuona hapa, page yake ina followers. Asubuhi nimeangalia ilikuwa na followers 35,000, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea wamefika followers 38,900. So unaweza kaona namba ya watu ambao wamekuja kumfollow. Nadhani itazidi kuwa kubwa kwa sababu bado wengi hawajaifahamu hii page, na amewafollow karibia Watanzania wengi sana. Naona hapa kamfollow Malaika Cute, kamfollow Harmonize, kamfollow Hemed PhD, kamfollow Shetta, kamfollow Faima, kamfollow Mama Dangote, kamfollow Hamisa Mobetto, kamfollow Mose Iyobo, Rayvanny, Esma, Juma Lokole, Shilole, Mbosso, Babutale, Dogo Janja. So hii ni orodha, Meja Kunta pia orodha ya wabongo wengi sana ambao wamewafollow, Liza na watu wengine wengi sana. So ndio hivyo, hali iko hivyo. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una nini cha kusema, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.